Na unajua bado hawajarudisha kila kitu, kwa sababu wakishamaliza kurudisha kila kitu, hapo sasa ndio adhabu itakuwa kali na ndio adhabu itakuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye aliyenipa huu uwezo, nataka nikupelekee moto wa kujikuna.
Lakini saidiani na kamaji tu niache kunikuna.
Shetani ashindwe. Shetani ashindwe.
Wana wewe usinikaribie, unanikaribia nini?
Juu ya yale matendo ambayo alitenda. Ni vigumu sana. Sasa maisha yake yote ikakuwa trapped kwa huyu mwanamke, na huyu mwanaume ajui kwamba nyota yake inaendelea kutumika nchi zingine, kwa sababu nyota yako ikishachukuliwa katika uchawi ama ushirikina, inasafirishwa, inatolewa kwa nchi yako, ina depend, inaweza tumika kwa nchi yako ama isafirishwe itumike ughaibuni ama katika nchi zingine. Hata ikiwezekana wanachukua mpaka image ya huyo mtu mwenye wamechukua nyota yake. Yaani wanatengeneza kitu kinakaa huyo mtu anaenda kutumika. Ndio maana wakati mwingine unapata watu wengi sana wanaamka wamechoka usiku, mtu akilala, yaani yeye amelala lakini hayuko pale, ako katika ulimwengu mwingine. Sasa haya ndo maisha huyo mwanaume anaishi. Nyota yake sasa hivi iko, lakini inakaa ile virtual image. It is not the real image but it is the virtual image of his star ndio iko ndani yake na haina maana yoyote, kwa sababu ile the real, ile nyota ya ukweli haiko hata Kenya, haiko hata Tanzania, haiko hata Uganda, yaani hata Afrika hamna, iko nchi za mbali sana. Marekani huko. Kwa hivyo nataka huyu Zawadi aelezee ukweli wake wote.
Harakisha.
Hebu achangamke, ongea vizuri.
Harakisha wewe, wacha kunyamaza hapa.
Acha kutuwestia time hapa.
Unakula pesa za kijana wangu na vijana.
Ongea.
Nimesema pole. Mimi nilikuwa na beshte yangu anaishi tu around. Aliniambia akona mtu mwenye amemfanya anaendanga kwake anafanya wanaume wakae na yeye. So mi nikamwambia juu mimi nilikuwa nataka pesa ya bwana wangu. Nikaamua niende kwa mganga, nione mganga ndio bwanangu astick. Ndio pia akuwa ananitumia pesa. Hata nikimkosea aje bado anakaa tu na mimi. So wakati sasa alipata kazi akaenda Dubai, mimi nikaamua pia sitakaa peke yangu na natumiwa pesa na ni mingi na hadi pesa ingine nashindwa hadi napeleka wapi, naendanga klabu nachoka hadi kulewa. So nikaamua nitafute hata wanaume nikaange na wao. Nikichoka na huyu naacha naenda natafuta mwingine pia.
Na si ungeambia bwanako haki akuja ama akutumie pesa.
Kimi hata sijui shida ni gani, sijui shida
Na faida ya hayo mambo yote ilikuwa nini? Mganga wako alikwambia faida ya hizi vitu zote zenye mnafanya, kwa sababu kila kitu kina faida yake na kina Everything that you do has an advantage and disadvantage. Kwa hivyo nataka useme huyo mganga wako alikwambia uzuri na ubaya. Nataka useme zote, kwa sababu lazima kukuwe na uzuri. Wewe una benefit aje ukilalalala na wanaume na kufanya wanaume watengane na familia zao na kufukuza mabibi? Faida ni nini kwako na mganga?
Okay, faida kwangu huyu nikishapata wanaume na nikiwafanyia hivyo katika tendo la ndoa napata nyota zao na nakuwa napata pesa, yani badala ya wao wapate pesa mi nafanikiwa sana kwa maisha kuwaliko. So mimi badala wao wa benefit na benefit, alafu mganga wangu mi nampeanga tu kidogo ile yenye ananiitisha.
Sasa mganga wako anafaidika vipi kwa haya matendo?
Mganga wangu Ana benefit na pesa yenye pia mi nampea na pia nyota zao akichukua pia na yeye kuna vile anazitumia kujiendeleza kimaisha, na akishaziteka zinamsaidia, kuna vile anafanya, mi sijui, but yeye anajua. Ile kenye mi najua ni mi nita benefit na nitakuwa na pesa, badala ya wao wapate pesa, mimi ndo napata. Na pia wao wanakuwa wajinga juu hiyo pesa kama bwanangu ananileteanga tu.
Na fahamu za Yasin za akili zake mlipozikamata, mlizipeleka wapi? Mlizihifadhi wapi?
Akili za Yasin, huyo mganga wangu aliniambia ataziweka kwa kondoo ndio pia yeye aendelee kukua mjinga.
Asifikirie kitu.
Sifikirie kitu.
Unasikia kijana wangu?
We?
Umesikia?
Nasikia vizuri.
Hai, watu wamejiingiza kwa vitu mbaya.
Mimi nateseka huku kote. Pesa unatumia resort za pesa ni hiyo.
Kwa hivyo pesa zote zile project zote umekuwa ukidanganya Yasin, nataka kufanya hivi, nataka kununua shamba. Kuna kitu chochote umefanya kweli?
Hakuna kitu mimi nimefanya, pesa yote mimi nikipatana.
Hapa simu yake ndio hii inapigwa na wanaume. Unaona simu yake inapigwa pigwa na wanaume hapa.
Nimeona.
Hebu leta nione.
Watu wanapiga piga wengi hapa. Tunasikia hata wanampigia kila saa.
Unaona?
Huyo ni mwanaume mwingine.
Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi ambayo huyu mwanamke amekuwa akifanya. Sasa hiyo akili ya Yasin mliweka ndani ya kondoo. Huyo kondoo yuko exactly wapi? Ako Kenya ama ako nchi gani? Na huyo kondoo kazi yake ni nini? Kwa sababu unajua kila kitu katika ushirikina ama uchawi kinakuanga na kazi yake fulani. Kwa hivyo nataka useme hizo akili zimefungiwa nchi gani na huyo kondoo kazi yake haswa ni nini katika hiyo kazi yake ya uganga?
Hapo mimi sijui, mganga tu ndo anajua. Unajua huwezi elewa mambo za waganga pia. Mi bora tu nasaidika, mi sitaki kujua akili itapelekwa wapi. Mi sitaki kujua, mi nilikuwa tunataka kubenefit pesa tu. Kusema tu kweli, mi siwadanganyi.
Sasa daktari, hata hiyo nyumba yenye walikuwa wanajenga kweli iko?
Hiyo nyumba
Iko kama pesa ni ya kukula na wanaume na kukaa na wao kwa nyumba na starehe mingi.
kuna kitu chochote, kwa sababu siku za kwanza kwanza hiyo nyumba ndio ilikuanga plani yake Zawadi. Alimwambia Yasin kwamba badala ya kushinda tukiishi kwa nyumba za kurent, kwa nini tusinunue shamba na tuanze mjengo pale, yani tuanze ujenzi ili ukirudi upate uwe tuko na kwetu, ukirudi tu ni kutengeneza familia, nikuzalie watoto, unaona. Sasa hiyo ndio ilikuwa her first mission na haikuenda vile ambavyo Yasin alikuwa anadhamini. Na kupitia huo uongo ambao alitumia, hapo ndipo sasa aliweza kumshika akili. Alimshikia akili hapo, na hiyo akili wakaitupa kwa kondoo. Na huyo kondoo wanapotupa hiyo akili, wanatupa kwa kondoo ambaye hajakuwa, yule kondoo ambaye amezaliwa ako na miezi kama 3 ama 2. Kwa nini wafanye hivyo? Kwa sababu ule kondoo anaendelea kukua, na anapokuwa huyo kondoo, kwa sababu anaenda akiwa mzee, anaendelea kuwa mzee kidogo kidogo. Sasa vile anakuwa mzee na akili za huyo mtu fulani wamechukua akili zake ziko pale ndani kwa kondoo. Na yeye vile kondoo anazeeka, mtu mwenyewe anaenda akikuwa mjinga.
Cheki, unanibeba kondoo, si ndio?
Unaona?
Unaweka akili mtoto wangu kwa kondoo wewe?
Hapana.
Hata mimi
Unaweka akili ya mtoto wangu kwa kondoo wewe?
Bro, dada. Hapana, usiniumize. Usiniumize.
Hii ni mbaya.
Usiniumize. Bro, mimi nakaa kondoo sio? Mimi nakaa kondoo. Mimi nakaa kondoo. Hapana.
Mbona unafanyia mwenzako hivyo?
Hapana.
Mbona unafanya hivyo?
Mbona unachukua akili ya mtoto wangu?
Lakini mimi nilikuwa tunataka
Lazima unionyeshe mahali ulimweka.
Hapana.
Mtoto wako
Daktari, nataka kujua mahali huyu mtoto kijana wangu mahali aliwekwa.
Ma'am, shikilia ule.
Kijana wako afungwa akili. Unafunga kijana wenyewe.
Unafunga kijana wangu? Mimi mwenyewe hata nalala njaa. Nilisomesha kijana wangu mwangaishe.
Kipole mama.
Daktari, ukweli unasema mambo ya ukweli. Huyu msichana nataka mpaka
Anafaa kuchapwa. Huyu hata huyu mtoto, huyu msichana ni wa kuchapwa.
Nakuchapa wewe.
Pesa yote yenye alikuwa anatumiwa.
Hivyo.
Nataka itoe yote maliko.
Hapana, hiyo si poa.
Sitaki kujua.
Na unajua ndio maana ukipigia Yasin simu unamuuliza, kwani Yasin vipi? Umekuwa ukifanya kazi sasa hivi ni miezi kadhaa imepita, miezi 5, miezi 6, mpaka mwaka umeisha, mbona sioni matunda yoyote ambayo mwanangu na unaniambia kama mama shika hiki, eh? Unajua Yasin alikuwa anamwambia kwamba siku zote tunaambiwa tungoje tungoje, atulipwi, kwa sababu alipumbazwa akili na huyu mwanamke. Na unajua akili za huyo zake haziko Kenya, ziko mahali ambapo panajulikana kama Singapore. Sijui kama mnajua maeneo kama hayo. Na ziko huko na zimewekwa kwa kondoo fulani, kwa kijiji fulani. Pia hicho kijiji ni kijiji cha uchawi. Na huyo kondoo mahali hako ni kondoo kijana tu, ni kijana kijana, bado hajakuwa mzee, lakini vile ambavyo anaendelea kukua mzee, sasa ndivyo naye Yasin anaendelea kukua mjinga. Sasa inakuwa huyo kondoo akienda kukua mzee kabisa,
Yote utatoa.
Akienda kuzeeka kabisa,
Mtoto wako aje?
Yote utatoa mali. Kila kitu yote utasema.
Akienda kuzeeka kabisa na yeye Yasin sasa hataharibika akili kabisa.
Imagine.
Akili yake itaharibika.
Mtoto ataharibika akili.
Na ilikuwa
Kwenda kwa waganga kufunga mama wanaume.
Mimi sikuwa najua best yangu ndo
Saa hii sasa
Zawadi unafunzwa aje?
Yako sasa.
Na nataka mtoke huko nyuma. Sijui mnaenda huko nyuma kufanya nini. Wewe mwanaume kuja hapa, uko na mambo mengi sana ya kusema.
Na wewe.
Kuja.
Huyu anajificha huko akienda wapi na anajua venye amefanya.
Hapo. Mtatoa yote.
Unajificha huko kufanya nini? Tamenye mlikuwa mnajienjoy huko kwa kitanda na mlikuwa sawa.
Sasa hivi huyo kondoo ilikuwa vile ambavyo anazeeka akikufa, na yeye kichwa ya Yasin akikufa tu hivyo kichwa yake inaruka akiwa kule Dubai, na hivyo ndo utakuwa umepoteza mtoto wako. Hivyo ndo utakuwa umepoteza mtoto.
Hiyo ndo mapenzi uko nayo, sio?
Babe, I'm sorry.
Mali ziko.
Na hiyo shamba, hiyo shamba walijenga, aliweka tu msingi peke yake.
Yaani unapenda, si ndio?
Na kuna pesa yote ameweka kwa account.
Nifanya mjinga.
Hakuna pesa iko kwa account. Pesa yote hivi ndio amekuwa akifanya. Anatoka kwa hii nyumba, anatoka kwa nyumba.
Hii ndio sasa maisha. Pesa yako imepotea hivyo.
Imagine msichana na hata hutumiwi pesa.
Ataleta, ataleta.
Anateseka.
Ataleta pesa yangu yote.
Ukimsomesha.
Babe, ndatoa wapi hiyo pesa?
Everything.
Najua tu sina
Everything.
Ulikuwa unajinajisi na huyu mwanaume.
Hiyo tu ndo nilikuwa nategemea, sina
Pale mtatoa mnajua, lakini pesa yangu mimi nataka.
Babe, sina kazi.
Acha Kabisa. Si yote utatoa.
Sasa ndatoa wapi pesa babe na
Utatoa?
Hiyo pesa, hiyo pesa, hiyo pesa, hiyo pesa mahali ambapo
Hao wanaume ambao unalala na wao, wote.
Hao wanaume wote wenye walikuwa wanalala na wao ndo kuonyesha mahali pesa ziko.
Enda nichukua kutoka pale.
Ndawatoa wapi na mimi hadi
Mimi sijali.
Unatumiwa 100,000 kila mwezi.
Na yote unakula na
Unapeleka pesa wapi? Na hiyo pesa venye ni mingi.
Huyu tena anaacha
Unaama kwa hiyo nyumba yenye mlikuwa mnaishi, unaenda kwa nyumba ingine Na mwanaume anakutumia 100,000.
Uliona pesa.
Hey, Zawadi.
Pesa ya kijana wangu sasa ndio unaona kwa mwanamke. Ukaribu bomako. Hapana, hiyo haiwezekani. Daktari, nataka ufanye kazi yako.
Hao watu nataka niwapatie kazi kidogo ambayo wakiendelea kufanya hiyo kazi, na mimi nataka niwafungulie ukweli mwingine ambao nifiche kidogo. Kwa hivyo hawa watu nataka niwapatie kazi kidogo, na ninataka watajikuna mpaka ile saa yenye mimi mwenyewe nitaamua imetosha. Mpaka Kwa sababu hizo miaka zote imekuwa ni starehe, kustareheka, kukodisha magari za kifahari.
Ndio nataka.
Unaona? Sasa hawa watu nitawapatia adhabu kidogo ambayo watagharamikia tu kwa siku ya leo, na unajua bado hawajarudisha kila kitu, kwa sababu wakishamaliza kurudisha kila kitu, hapo sasa ndio adhabu itakuwa kali na ndio adhabu itakuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye aliyenipa huu uwezo, nataka nikupelekee moto wa kujikuna.
Nataka hivyo daktari. Nataka kazi ya daktari ifanye kazi kabisa.
Sasa mnataka kufanyaje? Aki babe nisaidie. Aki please babe nisaidie. Aki nasikia kujikuna. Aki oi, asi nisaidie hata kama maji. Aki nisaidieni na kamaji tu niache kunikuna. Oi,
Shetani ashindwe.
Leteni ashindwe.
Wewe usinikaribie, unanikaribia nini?
Nenda.
Kai woi.
Hizi shida zote. Ungeniambia uko na bwana.
Aki daktari, si wacha tuache kujikuna. Babe, nisaidie.
Hapana.
Babe, aki babe, nisaidie. Aki help me.
Nimekataa.
Guy, boy, baby, kwani you don't love me? Guy, Mama, mama, tunisaidie.
Usaidiwi.
Aki najikuna sana.
Usi mamako hata.
Boy, najikuna sana.
Usi mamako.
Kai.
Yako. Mwenye ulikuwa unatumia pesa ni mamako. Na wanaume. Na daktari huyu alikuwa anatumia mamake kitu kweli?
Rudia wewe.
Wazazi wake anawatumia pesa.
Daktari woi, akio imetosha. That's enough, woi, guys.
Hakuna chochote, hakuna chochote.
Mimi huwezi saidia. Mamako ndiye atasaidia.
Sasa sisi kai woi, mimi najikuna mama yangu.
Hapana. Jaribu kumhurumia.
Simhurumii.
Kai woi, daktari woi, kai woi, baki babe, kwani unipendi babe, nakupenda. Babe, sarudia ni shetani. Kai woi, huyo best yangu ndo alini advice.
Sitaki.